Karibu sana kwenye video nyingine. Oops. Watu wengi sana wanachofanya wanapotoa juisi ni kukata hii embe, alafu bila kukata hii wanaweka mzima mzima. Inategemea mashine unaibebesha mzigo. Tunatakiwa tukate vipande vidogo vidogo namna hii ili iweze kuingia kwenye blender. Sio blender unaweka embe kizima mzima mzima, au matunda yako yote usitie mzima mzima, hakikisha ina vipande vidogo vidogo. Vile vile maji inatakiwa yawekwe kwanza kabla hujaanza kutumia blender. Imeshalokiwa vizuri, imeshafunikwa. Tunawasha blender yetu hapa, tunatoa juisi yetu. Unaweza kujaza matunda kwenye level fulani ambayo haizidi maximum yake. Unawasha kidogo kama hivi hapa. Unaweza kuona hapa tayari juisi ishapatikana. Kwa hiyo haina haja ya kuwasha kwa dakika 10 au 5. Ukishaona umeshapata juisi yako vizuri tu, unazima blender yako, sawa eh? Kwa hiyo kitu cha muhimu hapa, kata vitu vidogo vidogo, then ukishamaliza usiwashe sana blender yako mpaka dakika 5-6, haina haja. Ukiwasha kidogo, ikishapatikana juisi yako inatosha. Usijali sana, wengi sana hujaza mpaka juu. Kinachotokea hapo, maji yanatiririka juu, anajaza mpaka juu, anapitiliza ile level ambayo ilipewa kwenye blender. Ukiwasha majuisi yako yote yanaruka nje. Hiyo si shauri kabisa. Unaweza kuona umebebesha mzigo, mota unaisikia sauti imebadilika kwa sababu imejazwa mzigo mkubwa kuliko size yake. Blender nyingi zinaungua kwa sababu tunasaga vitu ambavyo vimejaa mpaka juu. Muhimu sana, utakiwa uweke level yake ambayo ni nusu ya ujazo uliopewa kwenye jagi yako, ni volume sahihi ya blender. Kwa hiyo vitu tano tumekava hapa sasa hivi. Kitu cha kwanza tumeangalia, soma kitabu chake, soma voltage, usijaze juu zaidi ya ujazo uliopewa, na vile vile unapotakiwa ukate vipande vidogo vidogo blender yako. Muhimu sana, ukishamaliza kutoa juisi hakikisha unasafisha jagi yako Pale unapomaliza kutoa juisi yako, usiache ikae ndani, uchafu utaganda, utaanza kujaza harufu kwenye majagi ya plastiki na chuma na kioo. Kioo kidogo afadhali kwenye harufu, lakini kama ni plastiki itakaa harufu, itakaa kwenye juisi yako unapotoa raundi ya pili. Kwa hiyo muhimu vitu kama hivyo, bora ufanye kazi mara tatu mara nne kwenye blender kuliko kujaza mpaka juu, mota inaweza ikaungua. Kwa hiyo hakikisha blender hujazi mpaka juu. Unapopewa spidi moja au mbili, unatakiwa uwashe kwa sekunde fulani mashine yako hizi. Unatakiwa kama hivi hapa, unawasha dakika moja, dakika mbili, alafu unapumzisha sekunde 10 mashine ipumue, and then unawasha tena. Utakiwi kuwasha moja kwa moja kwa dakika 10 au 5 au 6, lakini blender lazima ipumue yenyewe. Kwa hiyo hizi blender za commercial ni tofauti na blender za nyumbani, matumizi yake yanatofautiana, na jinsi gani ya kutumia commercial blender tutaonyesha pia baadaye kwenye video yetu nyingine inayofuata. Vile vile tutakuonyesha vitu gani 10 vya kuto kuweka kwenye blender ambazo mara nyingi sana watu huweka na kuharibu blender zao. Kwa hiyo video nyingine ya pili inayofuata video hii, hakikisha umeiangalia, inakuonyesha vitu gani vya kuto kutumia kwenye blender hizi hapa. Karibu sana kwa channel ya Fundi Dar es Salaam. Tuonyeshe upendo wako kwenye video hii kwa kucomment, kulike na kusubscribe na kushare na watu wengine ili wao nao wanufaike kuhusu kujua vitu mbalimbali kwa vifaa vya jikoni. Tunapenda sana, tutakuonyesha link zipo za Instagram, tu visit kwenye page yetu ya Facebook, Instagram na YouTube. Vile vile kama una swali lolote kuhusu kitu chochote kinachohusiana na kifaa cha jikoni, unaweza kutuuliza chini hapo kwenye comment section. Karibu sana kwa Fundi Dar es Salaam kwa ushauri wa uhakika.